Watu wengi sana huwa hawaamini hizi michezo kwamba ni za kweli, kwamba ukishinda unapata. Mi napenda hata leo niongee kitu kimoja kwamba kwa wale ambaye hawaamini SportPesa, waamini kuanzia leo. Kama anachezaga aendelee kucheza, asikate tamaa. Mimi mwenyewe nilikuwa nacheza sijakata tamaa mpaka leo nimeshinda. Sikutegemea kwamba ipo siku nitakuja kushika milioni sijui 200. Yaani ni ndoto kwa kweli, ni ndoto.
Na hii inamfanya awe ni raia ambaye hakika hata akisimama kulilia maendeleo ya taifa lake ana kila sababu ya kufanya hivyo.
Mimi nilikuwaga nafanya biashara ndogo ndogo ya kuuza vitenge. Natoa vitenge kutoka Dar, nakuja nauza hapa. Ila nauziaga nyumbani kwangu hapa hapa. Naeka pale kwenye kiti, wateja wangu na wataarifu kwenye simu, wanakuja wanachagua, wanaondoka. Kwa hiyo biashara yangu ndio nilikuwa naifanya. Ila naona Mungu amenikumbuka kwa kweli, kwa sababu nilikuwa natamani nifanye biashara, niwe na duka langu. Lakini sasa hivi nasema ahimidiwe Mungu anayetuwazia mema kila siku. Sababu najua sasa hivi biashara yangu itaenda kukua. Itafanya angalau itakuwa kubwa kwa kweli. Namshukuru Mungu. Kitu kingine ni nitamkumbuka mamangu kipenzi. Nitamkumbuka mama, nitamjengea mamangu nyumba. Alafu pesa zingine zitakazobaki pia sitamsahau pia Mungu wangu. Nitaenda kutoa shukrani kanisani. Alafu pesa zitakazobaki kwa ajili ya familia yangu, mimi na mume wangu.
SportPesa, make it count.